Wachimba madini wapatao 2,000 kutoka kijiji cha Osiri, eneo la Nyatike katika kaunti ya Migori, wamejisajili kwa halmashauri ya afya ya jamii SHA wakati serikali inapojizatiti kuboresha upatikanaji wa huduma za matibabu. Usajili huo uliowezeshwa na wafadhili wa afya ya jamii na makundi ya wanawake ulihakikisha wachimba madini ambao walikuwa na malimbikizi ya ada za malipo ya halmashauri hiyo wameyalipa na sasa wanaweza kupokea huduma. Walitoa wito kwa serikali kutathmini utaratibu wa malipo ya halmashauri hiyo ili kuendana na hali halisi ya kiuchumi.
Nikakimbia mbio ili nikuje nijiandikishe.
Most of our members of the community are defaulters in payment of SHA, but they have given us a cover. Yani they are paying for us a medical cover.
Saa zingine unaweza enda unapata mama mkongwe hana simu, hana line. Sasa huyo mama angeweza kuingia kwa hii SHA kwa sababu SHA kama una register unakuwa na simu na line ile imekuwa registered, kwa sababu hiyo ndio pesa yako ile ya watakulipia itapitia.
Watu wame register lakini kulipa imeshindikana. Kwa ajili pesa imepandishwa juu, mtu analipa 13 na ukiona hata vile ameishi nyumba ambayo ameishi, unapata mtu ameandikiwa ako kwa nyumba ya udongo, thatched house, kila kitu, hata kiti hakuna, anapatiwa 7,800, sijui 9,000.
And everybody knows here, he has the people in his heart. He has the interest of the people of Nyanza, Migori, Osiri, and everyone here. The president, with this broad-based government, I think you can see what is going on.